Klabu kama inatoa press release kama hii kwamba tumemuuza, ina maana mchezaji alikuwa ni mali yao, kitaratibu walikuwa wameshinda. Ukija hekima na busara zilizoanzia kwa rais wetu mpendwa Mama Samia kwenda kwenye kulisolve hili swala, ni jambo zuri ambalo limevutia leo hii ndani ya siku tatu linakuwa limepata tamati. Niseme tu kitu ambacho Fei alikuwa amekikosea pale nyuma ni kutokutaka kukaa na Young Africans mezani.
Kuna jambo limekuja la moto, yani la moto kabisa, ambapo ni rasmi uongozi wa klabu ya Yanga umetoa taarifa kwamba wamefikia makubaliano na klabu ya Azam kwa ajili ya kumuuza Feisal Salum Toto Feitoto.
Limemiminwa.
Sasa ni mali ya Azam na atajiunga na timu hiyo baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Kwa hiyo mjadala umefungwa.
Mimi nafikiri tuwapigie Yanga makofi matatu.
Makofi matatu.
Tumpigie Fei makofi matatu. Tumpigie Mama Samia makofi mengi sana.
Alafu sijajua makofi ni kwa ajili ya nini mpwa. Unajua nimepata mkumbo tu kwamba bendera kwa upepo. Kwa hiyo nakwambia tupige makofi.
Upepo ya
Mimi nimeyapiga tena kwa weledi wote.
Kwa sababu wewe ni mwadilifu na hauna mashaka juu ya kile ambacho bwana mdogo anashauri tukifanye.
Ndio. Ndio.
Hatimaye kwa taarifa hii ya umma, ili sakata na imani litakuwa limeenda kupata tamati yake.
Kwa kutazama taarifa ambayo imetumwa na uongozi wa klabu ya Yanga, na mimi nitasoma kama ambavyo imeandikwa.
Naam.
Taarifa ya umma kwa umma. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka kwa klabu ya Azam FC ya kumhitaji mchezaji Feisal Salum. Baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Young Africans Sports Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam. Mchezaji Feisal Salum ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo haitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Young Africans unamtakia kila laheri Feisal katika majukumu yake mapya. Imetolewa na idara ya mawasiliano Yanga Sports Club tarehe 8 mwezi wa 6, na wamemaliza kwa kusema timu ya wananchi. Bila shaka kila kitu kimekuwa hadharani, kila kitu kipo wazi. Inawezekana pia Azam ndio ile klabu ambayo ilikuwa inatajwa kwamba kuna klabu ambayo iko nyuma wakati wa mgogoro wa ile sakata mpa
Nyuma. Kama hujui kusoma si unaangalia picture, unaunganisha doti. Kikao kimeanza juzi, jana kimefikia tamati, leo hii mambo hadharani.
mambo mwafaka
Isingalikuwa hiyo club kumback up kwenye ile sakata nyuma, bado ungekuwa kuna process ya kumuuza Fei, kumweka sokoni, watu wakamfikia Fei. Si ndivyo? Na Yanga alikuwa atafuti mteja, sidhani kama alikuwa anatafuta mteja yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake kwenye jibu la msingi la swali lako moja kwa moja ndio aliyokuwa anatajwa nyuma ya Fei.
Na Yanga pia alitoa taarifa baada ya maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kuhusiana na sakata ambayo ilikuwa inaendelea. Yanga akatoa barua ya kumtaka Feisal arejee sasa mazoezini, kuweka mbili, kuendelea na mazoezi na wenzake kwa ajili ya michezo ambayo ilikuwa imesalia. Lakini hakurejea. Hakurejea na mambo yakaenda mpaka ambavyo sasa hivi amefikia, swala limetamatika. Nadhani tunasema Young Africans wanahitaji maua, upande wa Feisal wanahitaji maua, kwa sababu jambo limekamilika kwa ufasaha kabisa. Tunaamini hakuna upande wowote ambao umeumia.
Mwenda tezi na omo marejeo ngamani, na hakuna marefu asiyokuwa na ncha. Baada ya zaidi ya siku 167 tangu tarehe 24 mwezi wa 12 Feisal Salum kuandika barua ya kuaga, hatimaye barua ile ya kwaheri leo hii imejibiwa na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Kulikuwa kuna mambo mengi sana yaliyotokea katikati, takriban kipindi cha miezi 6, lakini pongezi kwao vilabu na pamoja na vilabu vyote vilivyofanya biashara pamoja na mchezaji. Pengine pande zote mbili zilikuwa hazina utayari wa kupata mwafaka hili jambo wakati huu hapa.
Yes.
Ndio maana upande mmoja ulikuwa tayari umeshajiandaa kwenda kwenye hatua za mbele za kimaamuzi na upande mwingine ukitoa option kadhaa za mchezaji kufuata, lakini baada ya kauli ya mama juu ya busara kutumika, hatimaye hazijamalizika hata siku tatu, busara imekwenda kutumika. Hakikuwa kipindi kizuri sana kwa taswira yetu Kama mpira wa nchi, ngazi ya klabu na hata ngazi ya shirikisho pia, kwa sababu huyu mchezaji sio alikuwa mnufaika, sio Young Africans peke yake. Timu ya taifa ilikuwa inanufaika juu ya uchezaji wa Feisal Salum. So kukosekana kwake uwanjani, mwendelezo wa muda mrefu wa kusikizwa kwa kesi yake ulikuwa unamnyima fursa hata ya kuitumikia timu yetu ya taifa, ilikuwa unamnyima fursa kocha timu ya taifa kuweza kumtumia mchezaji. Kwa hiyo kwenye nyakati ambapo taifa letu lilikuwa linajipambanua kwa mafanikio yake ndani ya kiwanja, vilabu vyetu vimekuwa vikifanya vizuri na ranking zetu zikipanda kila uchwao, hili swala la Feisal Salum Abdallah lilikuwa linatutia doa kama mpira wa nchi. So hatimaye kuweza kupatikanika suluhu hii hapa. Kama kuna ambao hawajapenda, hii sio shida yetu sisi wana mpira. Shida yetu sisi ni kijana aweze kucheza na haki iweze kupatikana, na kama imepatikana kwa vilabu hivi viwili kuweza kufanya biashara, ina maana Yanga imepata kitu, ijapokuwa haijatamka hadharani imepata kiasi gani. Wamepata kitu ambacho kitafaa kwenye balansi zao, lakini pia mchezaji anaenda kupata nafasi ya kukitumikia kipaji chake, ilhali Azam FC wawakilishi wetu wa nchi mwaka ujao, msimu unaokuja kwenye michuano ya CAF Confederation, wamepata kipaji maridhawa.
Nimejaribu kupitia kule nyuma kutoa background ya nyuma kwa sababu pia mwisho wa siku Yanga walisema kama kuna klabu yoyote ambayo inahitaji huduma ya Feisal waje mezani, tukae chini tumalize sakata hili ili mambo mengine yasonge mbele.
Naam, nakumbuka sawia kabisa option kadha wa kadhaa waliozitoa na kuna somo na funzo kubwa kwenye sakata hili, lakini overall Yanga ambayo ndio anamuuza, ina maana washindi wa kesi ya msingi.
Nakumbuka pia mkwa eh?
Sijui kama umenielewa.
Ndio.
Ndio washindi katika kesi ya msingi kwa sababu Feisal kwake binafsi aliona taratibu ya kurudisha fedha ndani ya kosti ya Yanga pamoja na mishahara ni sehemu ya kuvunja mkataba. Kamati ikawa kwenye ile player status ikatambua kwamba ni mchezaji wa Young Africans, ikazuia lile jambo, ikawa limeshindikana, kukawa kuna kuvutana huku na kule.
Yanga, yeah.
Sasa leo hii klabu kama inatoa press release kama hii kwamba tumemuuza, ina maana mchezaji alikuwa ni mali yao, kitaratibu walikuwa wameshinda. Ukija hekima na busara zilizoanzia kwa rais wetu mpendwa Mama Samia kwenda kwenye kulisolve hili swala, ni jambo zuri ambalo limevutia leo hii ndani ya siku tatu linakuwa limepata tamati. Niseme tu kitu ambacho Fei alikuwa amekikosea pale nyuma ni kutokutaka kukaa na Young Africans mezani. Tuna ofisi zetu kwenye maofisi yetu haya kuna sehemu tunaita boardroom, ndio eneo la mwafaka.
Ambapo mara nyingi pia kama namba 10 amekuwa mkitoa ushauri kwamba Feisal atafanya yote, lakini solution ni kurudi kukaa na viongozi wake kwa ajili ya kufikia mwafaka.
Yes, kurudi yes na Young Africans. Tena umekumbusha sawia kabisa. Mimi niliandika kisa kimoja kwamba fundi, maana na appreciate sana uwezo wake. Fundi Feisal, unakwenda Zanzibar kwa kuzunguka Kigoma. Sijui kama unanielewa article yangu.
Niliona.
Wiki iliyopita ilikuwa.
Yes, ilikuwa inataka kulenga kwamba kama unalinyumbua sana ili swala, rudi kakae na wale Young Africans tu. Na kuna wakati tulitoa mawazo mengi kuhusiana na solution kwenye hili jambo, lakini ilikuwa uepuki kukaa meza duara, meza pamoja. Umeona leo ilivyo spendi masaa kadhaa, hitimisho limekwenda. Kwa hiyo ni jambo zuri la kushukuru na la kufurahia kwa karia yake. Labda ile changamoto aliyokuwa ameipata Young Africans, kama huku anapoelekea kaweka katika ubora wa hali ya juu kwa leo na kesho, thamani ya fedha inapoongezeka na kupungua pia, yuko kwenye status gani? Kwa hiyo na yeye awe ametumia kama somo kwamba mimi mkataba wangu nilisaini miaka 4 flat, si ndivyo? Je, huku nimekumbuka kuweka vipengele vingine vya ongezeko season inavyogeuka, thamani yangu baada ya miaka hiyo nitakayokuwa nimesaini Azam ikoje? Ndio vitu hivyo vya yes.
Sahihi kabisa. Sawa, lakini pia kupitia hili ambalo limeendelea kati ya Feisal na Young Africans, kuna somo kubwa sana ambalo limepatikana kupitia huu mchakato wote mpaka mwafaka unakuja kupatikana, sio kwa Feisal peke yake, lakini kwa wachezaji wengine kwa ujumla.
Na sio kwenye tasnia ya michezo peke yake, Fatma Likwata, hata katika nyanja nyinginezo za kijamii. Kumekuwa mara nyingi sana kuna kuto
Kufuata taratibu.
kufuata utaratibu na kuheshimu makubaliano ya msingi ambayo pande zote mbili zinaingia kwa pamoja. Kumekuwa na malalamiko upande mmoja, Feisal Salum anasema kwamba Young Africans walitengua baadhi ya vipengele wakaongeza muda baada ya miaka miwili kwa miaka mitatu kwenye mkataba, wakati Young Africans wanasema kwamba kwenye mkataba wetu hakuna hiyo ruksa ya upande mmoja kuamua tu kujivunjia mkataba wenyewe.
Haya yote yasingekuja kutokea kama pande zote mbili zinapokuwa zikiingia mikataba zinakaa chini na kujadili mstari baada ya mstari, wataalamu wa kisheria wakae wavutane pale. Yaani kwamba mara baada ya kusaini mkataba, mchezaji mimi nakaa pembeni pamoja na timu inayonitaka, tunakunywa juice, wakati wanasheria wangu na mwanasheria wangu na mwanasheria wa taasisi wamekaa pale.
Ndio. Sasa hiyo ni baada au kabla? Okay.
Kabla yaani mazungumzo ya kutakiana kwenda kufanyiana utendaji kazi na nini ni pembeni, na makubaliano ya kimkataba ni kitu kingine cha tofauti. So hili imeacha funzo kila mahali. Jambo moja nilikuwa nasisitiza mara kadhaa sana tangia tukiwa kwenye studio zile za juu, bahati mbaya Watanzania hatuna desturi ya kujifunza. Shida ipo hapo. Wanasema kwamba tunajifunza kutokana na makosa, lakini kama una uwezo wa kujifunza kutokana na kosa la mwenzio, you are smart enough. Vilabu kama vilabu vijifunze kwenye kosa la Young Africans. Pengine Young Africans waliona kwamba ni mchezaji wetu na kuna kama ni mwanafamilia yetu Young Africans, hata kama amekuja yeye kama yeye bila kuwa na mwanasheria, tusaini naye mkataba. Vilabu vingine vitajifunza kwamba hata kama ni mchezaji wetu umeshacheza na sisi miaka kadhaa, kama unataka uongeze mikataba, hebu njoo na mwanasheria wako.
Yaani klabu iseme kwa inamwambia mchezaji mwanasheria wako yuko wapi?
Yes.
Kwa hapa Tanzania.
Kama watakuwa hawajajifunza katika hili hapa, tutarudi tena hapa na hapa na hapa tena. Je, kutakuwa na vilabu vingapi vitakavyoalikwa Ikulu ili Mheshimiwa Rais aende kutoa statement? Hiyo sasa ndio itakuwa kichwani mwao.
Mimi ninachokiona hapo ni kwa wachezaji wenyewe ambao wanataka kuingia mkataba. Lakini kusema klabu imwambie mchezaji mwanasheria wako yuko wapi, naona ni ngumu sana.
Pande zote zijifunze. Listen Fatma.
Wachezaji wana room kubwa sana kujifunza kupitia hili, iwe funzo, kwa sababu mwisho wa siku Feisal alikuwa anahojiwa katika moja ya vituo akasema kwamba yeye alisaini ule mkataba bila kufahamu, kwa sababu lugha ambayo ilitumika pale ya Kiingereza.
Aha.
Alafu haijalishi kwamba acha tu ya Kiingereza, lugha ya kisheria ni tofauti na lugha za zingine za kawaida. Inawezekana pia kaandika mkataba kwa Kiswahili, lakini tafsiri ya sheria ikawa mimi ambaye sina ufahamu wowote wa sheria ikawa ni ngumu sana kuelewa mpwa.
Upo sahihi.
Kabla mtu hajaongea hapo, nilipokuwa nasema kwamba wanaotakiwa kunufaika na kuchukua funzo kwenye hili sio wachezaji peke yake.
Ndio.
Mfano leo hii Feisal Salum ameshaenda kusaini Azam FC. Azam FC sidhani kama watakubali kusaini naye pasipo kuwepo wawakilishi, wasimamizi, maajenti, mameneja na wanasheria.
Si ndio mama yake. Mara ya kwanza wakati anasaini Yanga, msimamizi mama yake.
Feisal amesema mamake ni mshauri tu.
Si ndio mshauri?
Mshauri sio mwanasheria wake.
Mshauri, yes, ni sio mwanasheria, ni msimamizi na mshauri.
Ngoja nimalizie pointi yangu hapo.
Sawa.
Kwa hiyo sio tu kwa upande wa wachezaji wanaohitaji kwamba wanasheria wao wawepo kwa ajili ya maslahi, hata vilabu. Yanga walivyomkosa Feisal Salum kwa miezi 6 wamestruggle. Wakati huu wa mechi finali wanacheza home and away dhidi ya USM Alger, walikuwa wanamkosa Khalid Aucho. Kwenye namba anayocheza Khalid Aucho namba 8, Feisal Salum alikuwa anaweza kucheza kwa uweledi mkubwa sana.
Sawa.
Je, vilabu vingapi vitakuwa vina utayari wa kumkosa mchezaji wao mwandamizi kwa miezi 6? Nafikiri hili ni funzo. Kama walikuwa hawajazingatia, kuanzia kwa Geita Gold, Azam FC mpaka Kiluvya United, wote hili ni funzo kwao waweze kukaa chini na wawakilishi wa wachezaji kabla ya kusaini nao mikataba.
Sawa, Mpwa, sasa swala limeshamalizika kwa pande mbili kukaa chini na kufikia mwafaka, na hatimaye Feisal Salum Toto ni mali ya waoka mikate wa Chamazi, kwa maana kwamba Azam FC ndio wamiliki halali, wanasubiri tu kwamba dirisha lifunguliwe kwa ajili ya kukamilisha mambo ya TMS, Transfer Matching System, kwa ajili ya kukamilisha usajili wake kwenye system.
Yes.
Kitu gani hasa ambacho Feisal anatakiwa akifanye kwa hivi sasa, au wale ambao wanamshauri wamemzunguka, kitu gani hasa ambacho anatakiwa wamfanyie Feisal, kwa sababu tunafahamu ni kijana mdogo, hatujui hili swala limemwathiri kwa kiasi gani, ila akirejea uwanjani basi awe timamu kama ambavyo tunamfahamu Feisal Salum Toto.
Yes, cha kwanza ni kujiandaa kwa maisha mapya ya club. Akayatambue kule Azam inawezekana amepata maslahi bora, lakini unapozitaja timu kubwa utazungumza Simba, Yanga, baadaye atakuja Azam.
Azam.
Sasa usipoikomandi vizuri akili yako, yani usipoiweka tayari, jamii inadhania una mporomoko, yani umeporomoka kutoka labda timu ya level ya juu ya kwanza umekwenda kwenye level ya chini.
Na chini.
Sasa ukikinzana nayo, yani usipoikubali hali, ufanisi wako utakuwa uko mdogo. Lakini katika pointi zenu zote mlizozungumza kwenye management ya mchezaji, yani should have a psychologist. Yes, yani ni unajua management ya mchezaji ni panel moja pana, kila mmoja afanye kazi kwenye nafasi yake.
Ndio.
Kwa mfano kwenye changamoto ya kwanza ya Feisal ya kutotambua lugha ya Kiingereza, Ilikuwa sio jukumu lake na sio dhambi kutokujua Kiingereza.
Mm.
Kulikuwa kunatakiwa kuna mtu a interpret kwa taaluma ya kisheria. Ina maana katika management ya Fei kulikuwa kunapaswa kuwa na mwanasheria, unapaswa kuwa na meneja ambao atadili na rutini zako, daily routine. Umeamka saa ngapi, umeenda kwa mazoezi jioni, umeattend mazoezi, aviki hujaenda, labda ukiwa Yanga hujakwenda mazoezi, meneja anatakiwa kujua sababu gani ulikuwa na tatizo la kiafya. Yani ndio ile daily routine ya mchezaji chini ya meneja. Kwa hiyo hapa meneja utamtofautisha na wakala au agents, lakini utakwenda kwenye nafasi ya pili kuwa na psychologist ambao si lazima umwajiri, unaweza ukashare naye ambaye anashare kwenye maeneo mengi. Unaweza ukawa na daktari wako binafsi ambao ndo anaweza kufanya consultation pale ambapo una injury, tukupeleke hospitali aina gani, tukutoe hapa, level ya hapa, matibabu unaopata sio sahihi. Kwa hiyo kwenye eneo hili sasa la Feisal, kama amejumuisha watu hawa, basi ina maana nafasi ya psychologist wa upande wake ndio inaingia hapa. Feisal, tunawezekana tumeboresha maslahi yako kutoka timu A kwenda timu B, si ndivyo? Lakini fikra zilizopo kwamba kuna mporomoko kutokana na level hizi timu. Jiandae kucheza, unamjenga kisaikolojia, unampa desire mpya, anakwenda kucheza akiwa na uwezo mkubwa. Kinyume na hapo, anaweza kukawa kuna inferior fulani akilini mwake ambayo itamfanya asiperform. Hii inawezekana kabisa. Mimi nimewahi kuexperience marafiki zangu, labda alicheza professional nje, akasitishiwa mkataba. Alikuwa analipwa dola kadhaa, labda kwa miaka yetu ile mtu ukiwa unalipwa dola 3000 mpaka 5000 unaizungumza milioni 9 10. Ukirudi ndani unakuta eneo la ndani mishahara yetu tena nyakati hizo milioni kushuka chini. Unaanza kukinzana na akili yako, da, mwisho wa mwezi kama hapa nilikuwa napata 10 millions, ningewasaidia ndugu zangu hawa hawa, alafu huku ningebakia ningehifadhi.
Mm.
Ule ukianza kukinzana nayo akilini, performance ya uwanjani itashuka. Kwa hiyo kwa swali lako niseme kwamba wakati huu ni nafasi ya psychologist kama ni binafsi au wa klabu apate nafasi ya kuzungumza naye kubadili maisha.
Sawa, klabu
Kwa sababu labda nimalizie kwa kusema unapokuwa kwenye vilabu vikubwa hivi vya Simba na Yanga unapata marafiki wengi wakubwa kwenye idara zote za serikali, kwenye taasisi zote za serikali na kwingine kokote, hata kwenye taasisi binafsi. Hata mahitaji yako unaweza ukawa unakwenda labda kushughulikia certificate fulani au kushughulikia document fulani.
Mm. Passport ya kusafiria.
Yes,
Mm.
nakuwa faster tu
ukaribu, ukaribu, lakini kuna baadhi ya timu hutaweza kupata
Mm.
hiyo nafasi ya
amshamsha kama ile nafasi. Kwa hiyo huku ndo kuporomoka kijamii.
Mm.
Sasa lazima ajengwe, ajiandae huko.
sawa. Po, ni taswira gani ambayo umeipata sasa kupitia sakata hili la Fei mpaka hapa limefikia mwafaka
Mm. Taswira moja nimejifunza, wachezaji wetu wengi hawana misingi sahihi ya kutumika kama professionals. Misingi sahihi when it comes to management wanaomzunguka. Mchezaji anapaswa akili yake ibakie kwenye ndani ya uwanja. Management ya masuala ya kiuchumi, ya kipesa, ya kisheria, ya kimikataba, ya marketing wawachie wataalamu huko. Lakini kupitia taswira kama Feisal Salum, mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye ndio alikuwa nembo ya klabu Young Africans kuelekea msimu 2023 22 23, beauty beauty, lakini kuwa kwamba baada ya kupatwa na tatizo kuonekana kwamba kuna mambo mengi yalikuwa yameenda mrama, kuna uhitajiko mkubwa sana wachezaji wetu wengi sana kupitishwa kwenye kama crash programs TFF, bodi ya ligi. Nafikiri imefika mahali kama hivyo wanavyoandaa semina kwa ajili ya club license na kila kitu, waandae pia kwa ajili ya wachezaji, kuwapatia ABC za muhimu za nini ambazo wanatakiwa kuziishi kama wachezaji wa daraja la ligi kuu.
kwa ajili ya wachezaji? Lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya vilabu huwa vinafanya semina wakati msimu tu unaanza, wanafanya semina na wachezaji wote na benchi la ufundi, wanaambiana kuhusiana na mabadiliko kama kuna mabadiliko ya sheria au kanuni mbalimbali, hivyo namna mkubehave na zipi.
Unaweza ukazikumbuka ni zipi ambazo huwa zinaandaa hizo?
Mara nyingi Simba na Yanga wanafanya hivyo, wanafanya, na kuna kipindi pia Mtibwa walishafanya, walifanya.
Simba na Yanga. Sasa nafikiri na uzuri wa Mtibwa
Kwa ni vichache. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya vilabu vingine kuamka. Msimu unaanza, basi wanaingizwa wachezaji benchi la ufundi darasani na viongozi wale staff mbalimbali wa benchi la ufundi wanapewa ABC. Maana mabadiliko yanakuja muda wote na wakati wowote, na kukumbushana ni muhimu zaidi.
Kwa vilabu kama Simba na Yanga you can understand. Sometimes huwa wanafanya hivyo, na hata ila ulolishauri mpo hapa mwishoni juu ya kuwa na wataalamu wa kisaikolojia kuongea na wachezaji. Simba na Yanga huwa zinawakutanisha wachezaji wao na hao wataalamu, hususan wakiwa na game tough za kimataifa.
Kuanzia hatua za makundi kwenda mbele, kwenda zile game kwamba msiposhinda hii game hamfuzu kwenda raundi inayofuatia, huwa wanaalika watu. Lakini je, hawa wataalamu wanapokuja kuongea na wachezaji, wanaongea vitu ambavyo vina maslahi moja kwa moja na wachezaji au wanaongea vile ambavyo vinamlinda tu mwajiri ambaye ndo klabu? Sasa hapo ndo unapokuja umuhimu wa bodi kama bodi kwa kushirikiana na TFF. Wanapoenda hawa wataalamu wakiongea na wachezaji, wataongea vitu bila kulinda maslahi ya klabu kama klabu, kwa sababu wachezaji hawa sajili zao zinasimamiwa na bodi, au anachezea Young Africans au Azam au wapi. Kwa hiyo ni vyema tukawalinda wachezaji wetu, ni hazina yetu, tunawahitaji kwa ajili ya mchango wa mpira wetu.
Sawa. Sasa nimezungumza hivi kwa sababu unaona kama kila kitu tunawapa bodi ya ligi, tunawapa TFF, tunarundikia mizigo mingi ambayo vilabu wanaweza wakajipanga wakawa wasaidizi kwa vitu vingine vya msingi vya muhimu wakavifanya kama klabu, kwa sababu masuala ya kukaa na wachezaji kuwakumbusha kanuni, vilabu bwana vinatakiwa vifanye sheria, namna kuongea na waandishi wa habari. Kuna wachezaji hawajui hata kuzungumza na waandishi wa habari.
Yes, tatizo sugu sana hilo ya.
Yaani hiyo ni jukumu la vilabu jamani, tusiwape mizigo mikubwa sana TFF na bodi ya ligi. Hii mizigo ambayo yako nao kwa hivi sasa nadhani inatosha.
Fatma, unafikiri klabu itamwambia mchezaji kwamba baada ya miaka 3 hebu kaa na uongozi ujadili kuongezwa mshahara wako?
Ni maoni yako, mimi naheshimu pia, naomba naheshimu. Naomba pia uheshimu maoni yangu, maoni yako mimi nimeyaheshimu sana kwa asilimia kubwa.
Naheshimu sana. Asante.
Mkwa hawa si Yanga na Azam wanajuana hawa eh? Hivi Mrisho Ngassa aliondokaje Azam?
Wakati anatoka Azam.
Aliondokaje Yanga?
Yanga.
Yanga.
Yes, ni kwanza tuseme jambo ambalo litokea mara kwa mara. Unakumbuka pia Domayo kutoka Yanga kwenda kule.
Domayo, yes, kutoka Yanga kwenda Azam. Ndio maana nikasema hawa bwana kuna
Yes.
Gadiel Michael.
namna ambavyo wanajuana juana hawa.
Gadiel Michael, alafu unamuona Sure Boy ambaye ndio uhamisho wa karibuni kabla ya huu mpya, jinsi ambavyo ameweza kutoka.
Ndio.
Tuseme ukweli tu ni kwamba unapofika kwenye level ya vilabu vikubwa, bado Azam tunawaheshimu sana, ni moja ya klabu kubwa nchini Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo bargaining power na nini ni vitu vyepesi kwao, lakini niseme pia ukiwachunguza Azam mara nyingi sana wamekuwa wastaarabu sana inapokuja hizi kwenye transfer. Ndio maana kama Sure Boy walisense hadi DNA ya Sure Boy kwamba na baba aliyecheza upande ule ana mahaba yaliyopitiliza, wakamrelease katika sakata kama hilo, alitumia hekima na busara. Lakini niseme hizi tamaduni tunazoziona Azam dhidi ya Young Africans kwenye transfer zao zinatokana na ukubwa wa timu, yani level ya timu ndio imefikia huko,
Kwa hiyo Yanga na Azam pia tuseme wanafahamiana vizuri kabisa, kwa sababu kuna namna, kuna sehemu nyingi wamekutana katika masuala kama haya haya.
yani level zao ndio zimewapeleka huko. Hivi labda ni kama utaniruhusu nimalizie, yes, maono yangu kuhusiana na Feisal.
Kwa dakika moja.
Unajua kwa vile Feisal kaenda kuanzia Azam baada ya kutoka Young Africans, unamuona kabisa kama last team yake ni level ya Simba. Kwa hiyo hapa hapa hapa, alafu huku chini
Mpo usiende kubaya huko. Huko nakokwenda kubaya. Ona hata taarifa zimekuwa nyingi, taarifa
Sasa kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani bwana?
yes,
kwamba yani pale sehemu ya kupitia. Unajua unaweza kaenda wapi Lindi ukapita njia ya Tunduru huku wapi huku Rungwe.
yani mimi nilikuwa namaanisha quality ya Fei kwenye kufanya kazi. Umejua Fei kwa sasa kwa level yake sijui timu ndogo zile za mikoani zimshawishi kwa kiwango gani au kwa ile acheze.
Ili aende kule. Sawa.
Kwa unaona kabisa kwenye level ya talent yake na aina ya timu zilizoko nchini kama amebakiza timu moja.
Na unachoongea sio circulation ngeni.
Na ni Azam, Singida Big Stars. Singida Big Stars.
Hapana, tunawasigizia.
Hapana. Sisi tunahitimisha hivyo kiko pana kina.
Ajibu.